Sasa tunaenda katika namna ambavyo tunaweza tukavuna ili kufikia katika kusudio la nyama iliyokuwa sahihi, lakini namna ya uchinjaji pia. Naam, tunavunaje?
Nakushukuru sana. Labda sasa tuende kwenye kipengele cha pili kwamba at least huyu mtu tumemwelimisha na anatekeleza uzalishaji au ufugaji bora, lakini hawa ng'ombe akaa nao au mbuzi au kondoo kwa muda gani mpaka apeleke sokoni? Maana tuzungumzie uvunaji. Wafugaji wetu wengi hawapendi kuambiwa wapunguze mifugo, lakini lugha tamu kwao ni kuambia hebu vuneni kidogo mpate angalau hela, kwa sababu Bwana Zembwela unafahamu kwamba wafugaji wetu havuni mpaka awe na shida au mnyama aliyezeeka au anataka kufa ndio atavuna huyo mnyama. Tunasema hii mifugo ikae angalau miezi 24, kwamba toka amezaliwa mpaka siku unatarajia kumvuna iwe ni miezi 24, kwa maana ya miaka miwili.
Miaka miwili.
Na ni kweli kwamba mifugo yetu kidogo inachelewa kukua, haifikii uzito mkubwa sana ikiwa katika miezi 24. Ikiwa katika miezi 24 haifikii uzito mkubwa sana, lakini kama ilipewa mazingira yote mazuri na chakula cha kutosha, kwa maana ya malisho, kwa maana ya majani au kitu au unenepeshaji, kwamba ilipofikisha mwaka mmoja ilipelekwa kwenye unenepeshaji na ikapewa chakula kizuri, basi ikifika miezi 24 itakuwa na kilo 200 mpaka 300.
Tafadhali.
Ndio kiasi ambacho inatosha kabisa kwenda kwa ajili ya nyama sasa. Na tufahamu kwamba ukiwa na ng'ombe wa kilo 250 ukimpeleka machinjioni atakupa kilo 100 mpaka 105. Ni kama 50% to 55% ya zinashuka Zembwela, kwa sababu kuna tumbo, ni sehemu kubwa sana ya mnyama, kuna miguu, kuna vichwa,
Kwa nini zinashuka? Ngozi sijui.
kuna ngozi. Ngozi sio sana, lakini vile vyote vile vinaitwa sehemu ya tano ya mnyama, vina mchango mkubwa sana na uzito mkubwa sana vikitolewa. Kwa hiyo huwezi kupata tena kilo 200, utapata 105, 110 kwenye ng'ombe wa kilo 250. Kwa hiyo akipelekwa machinjioni akiwa na umri wa miaka miwili mpaka miwili na nusu, ni muda ambao mnyama hajakomaa, hajazeeka, na hata kama alihamahama basi hajatembea sana. Lakini tukisubiri mnyama wa miaka 7 utakuta ametoka Shinyanga mpaka Dar es Salaam kwa miguu. Moja kwa moja umesha athiri sehemu kubwa sana ya ugumu au tunasema ule ulaini wa nyama. Na kama unavyofahamu wewe mwenyewe umeanza kuniuliza maswali ya msingi sana. Je, nyama iliyolala kwenye friji na iliyoletwa leo ipi ni bora? Sasa tunapoanza kuzungumzia mambo hayo tutajifunza mambo mengi sana, hata ile nyama ambayo imezeeka kwa kutembea au kwa kulima inaweza pia ikabadilishwa ikawa bora kama mazingira ya kuihifadhi na muda wa kuhifadhi utazingatiwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuvuna ni miaka miwili
na kuendelea angalau miaka miwili mpaka mitatu. Tukizidi hapo tayari tunaanza tunatengeneza nyama ngumu. Yaani mnyama anapozidi kuzeeka maana na ugumu wa nyama unaongezeka. Na tunajua wanyama wetu wanaswagwa, wanatembea. Leo yuko Kilosa, kesho yuko Mvomero, kesho kutwa yuko Kilindi, Mtondogoo yuko Shinyanga, namna hiyo. Swala ambalo tunajaribu sana kuwaelimisha wafugaji wetu wafugie sehemu moja, wawe wazalishaji wa malisho ambayo ni taaluma kubwa, ili wa ng'ombe wao waweze kuwa na ubora, kwa sababu watakuwa wana graze au wanakula eneo hilo hilo. Kwa hiyo hawatapata ugumu wa nyama kwa kutembea kwa muda mrefu, kupigwa jua la muda mrefu, kuishi kwenye mazingira magumu. Kumbuka hawaweki hata shedi, hawaweki, wanazungushia tu miba, mnyama analala hapo, jua la kwake, mvua ya kwake, tope la kwake. Ili uzalishe nyama bora unatakiwa hivi vitu navyoviweke kwenye fikra zako kwamba lazima awe comfortable, lazima awe na uhuru fulani wa kuruhusu nyama yake pia. Lakini sasa Zembwela, tuzungumzie mfumo mzima sasa wa kumchukua mnyama mwenye miaka miwili au mitatu, sasa tunaenda kumzalisha kuwa nyama. Cha kwanza Zembwela, mimi nizungumze usafiri. Ng'ombe wengi wanasafirishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mwaka 2001 Rais Mkapa alitoa mwongozo wa usafirishaji wa mifugo kwamba hairuhusiwi kuswaga mifugo tena Tanzania. Mifugo lazima iwekwe kwenye magari, isafirishwe kwenye magari. Lakini vile vile kama wizara ikaandaa sheria inaitwa sheria ya ustawi wa haki za wanyama na ustawi wa wanyama, Animal Welfare Act Na ina regulation zake. Inataka ile mifugo sasa ibebwejwe, mingapi ibebwe kwenye gari,
Mhm.
mifugo mingapi ibebwe kwenye gari. Yani kwa maana kwamba unaposema hili ni lori lenye cubic mita kadhaa, basi liingie ng'ombe wangapi, ili wale ng'ombe wasafiri comfortable. Lakini hawa ng'ombe wanasafiri kilomita mia ngapi ili washushwe, wale wanywe maji, warudi tena kwenye gari. Kwa maana kwamba ili waweze kuzalisha nyama bora lazima hayo mazingira yote yazingatiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu sana na wa kuangalia swala zima la usafirishaji, na hili limekuwa likituletea changamoto kubwa ya usalama wa nyama, kwa sababu mtu anataka kubeba mifugo kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam bila kuishusha. Mwisho wake anafika maeneo ya Morogoro, ng'ombe mmoja anakufa kwa sababu ya kubanana na kukosa huduma kwa muda mrefu. Kwa sababu kumbuka, wakiwashusha kwenye gari wakapata maji na chakula na nini, wanapata ule uhuru. Hata kama kuna aliyekuwa ni mzima wa afya lakini anataka kupata madhara kutokana na kubanana kwenye gari,
Ndio.
basi unakuwa umemsaidia kumrudisha kwenye uhai wake. Sasa wanapokufa wale, kumbuka hawa ni wafanya biashara Zembwela, wengi hawakubali hasara.
Mhm.
Nakumbuka haturuhusu pia waweke mtu kwenye lori kule nyuma, japo unaonaga wanaekaga kitanda fulani watu wanalala kule, hairuhusiwi kwa sababu ikitokea la kutokea huwa wale watu wanaanguka pembeni, yeye lori inamkanyaga, tunakuwa tumepoteza mtu. Kwa hiyo haturuhusu mtu yote kukaa kwenye ile lori, kwa sababu wanakaa, lengo lao ni jema kwamba huyu ng'ombe akianguka mtu amsaidie anyanyuke ili wenzake wasimuue kwa kumkanyaga. Lakini tunasema ng'ombe wakiwekwa kwa ujazo unaotakiwa hawatakufa. Lakini wale wenzetu wanatamani gari ya kubeba ng'ombe 30 ibebe 55. Sasa ili aweze kufanya hivyo analazimika kuweka mtu kule nyuma ili aangalie anayeanguka nini amsaidie. Sasa ikitokea yule mtu naye akasinzia, kwa sababu kuna wakati wanasafiri na usiku, ng'ombe akaanguka, akakanyagwa, akafa. Wale wanachokifanya, wana mawasiliano mazuri sana na watu wanaofanya biashara haramu ya nyama. Atazungumza na mtu, mtu atashuka, watamshusha yule, atampa, atawapa shilingi hela ndogo sana, sawa? Wale watachinja, ni kibudu tayari, tukumbuke.
Mm.
Na kimekufa, hakuna mwenye uhakika sana na afya yake, pamoja na kwamba amekufa, alikuwa mzima, lakini hatuna uhakika sana kwamba ni kule kukanyagwa tu ama alikuwa pia ana shida wakati anakuja, hatukuwa haijagundulika. Kwa hiyo wale watachukua, wataenda kuchuna, watapeka kwenye mabucha, ndio yale ambao kule Morogoro wanasema nyama shilingi 3,500 kilo au 4,000. Lazima upate shaka. Ndio maana wakati ninakuja ulikuwa unazungumzia wale kuku wa 500, ukawa unani irritate kweli kwamba huyu mtu anazungumza vitu ambavyo ni practical, vinatokea halisia kabisa.
Asante sana.
Lazima uwaze kwamba hivi shilingi 500 nawezaje kupata kipande cha kuku? Na kule unauliza hivi 4,000 napataje nyama?
Eh.
Kweli ya ng'ombe ni rahisi hivi Tanzania? Kwa hiyo hayo yanatokea. Kwa hiyo hoja ya kwanza ni usafirishaji, ufuate kanuni, taratibu na sheria ili tusafirishe wale wanyama wafike eneo lile wanalokwenda wakiwa wazima, ili sasa waanzie pale kwenye eneo ambalo tunasema wanyama wote wakisafiri. Kwa mfano wakija Dar, ni sharti la kisheria waende kwanza Pugu. Kwenda pale Pugu mnadani, sio tu kwamba serikali inataka iendelee kuwa na mapato, lakini ni sehemu ya afya ya wanyama. Pale tuna watu wanaoangalia afya ya wale wanyama wote wanaishuka, ili wewe mwisho wa siku kesho huyu mnyama akiletwa ukamkuta buchani, uwe una uhakika na afya yake. Sababu tukimruhusu mtu akifika tu hapa Tegeta, hapa Kimara, aamue kwenda Tegeta, aamue kwenda Mbagala, aamue kwenda Ukonga, aamue kwenda bila kufikisha mahali ambako kutakuwa na wataalamu watakaoangalia afya za wale wanyama wakiwa wameshuka kwenye gari, kuna hatari kubwa ya kula kitu ambacho si sahihi.
Kuna hatari kidogo.